Mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, tayari timu nzima ya Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuletea mfululizo wa matukio yote kabla na baada ya mchezo wa raundi ya 32 bora kombe la shirikisho la Azam Sports, Young Africans dhidi ya Rhino Rangers. Na kukumbusha, mara ya mwisho Young Africans kutana na Rhino Rangers ilikuwa ni mwaka 2015 pale kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, Young Africans akiondoka na ushindi wa goli 1-0, goli hilo likifungwa na Deus Kaseke na Young Africans kutinga kwenye hatua ambayo inafuata. Leo itakuwaje? Je, ni Young Africans bingwa mtetezi michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports kutinga hatua inayofuata ama ni Rhino Rangers kutinga kwenye hatua ambayo inafuata? Na hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari baadhi ya mashabiki wameanza kufika, wengine wakikata tiketi, wengine wakisubiri muda tu uweze kufika. Niko hapa na shabiki wa Young Africans Akili 5000, anahangaika kweli kweli, anarukaruka kweli kweli huko akiwa anaendelea kuruka. Mimi nataka nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, na sio Tanzania tu, ni Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia ninazo habari za Johnson Trader, wanauza vifaa bora kweli kweli vya ujenzi, ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Vifaa wanavyouza ni hivyo ambavyo nimekutajia, na unaweza kuwekeza pesa kidogo kidogo, unapotimiza unachukua mzigo wako unaendelea na ujenzi. Bana, mbona vibe kubwa sana Akili?
Oh my God, oh. I'm crazy for you. Oh my God, oh. I'm crazy for you.
Yani you are crazy for Yanga.
Rikiti. Rikiti, rikiti, rikiti. Hatari.
Mbona ucheze ile kwe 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 kwe?
Oh my God. Ah, ile sijui ile ya kina mama.
Naomba vipi wakati watu wanacheza wanaume bana?
Alafu hii ya Diamond ya sasa hivi inaimba kwamba yatapita, hiyo inatakiwa iwafariji wana Simba kwa sababu wana shida nyingi wale wana matatizo mengi uchaguzi wamepigwa, alafu wanajifariji kwa vitu vidogo vidogo, mara Manzoki, mara sijui kuifunga Yanga, yani vitu mambo kibao.
Yeah. Kwa sababu gani?
Sasa na Mondi kaamua wapatie nyimbo. Sasa hivi kila mwana Simba kutokana na stress walizonazo watu kienda kuangalia subscribers wa hii nyimbo ni wana Simba wamejaa huko, wamejitupa huko kwa sababu hii nyimbo ya yatapita. Kwanza hawana matumaini, hawajui watachukua ubingwa lini, hawajui kama wataifunga tena Yanga mwezi wa 4, yani hawajui. Kwa hiyo ndo maana wakisikia kaka wimbo ka Diamond kana wafariji.
So wanasema kwamba wanakuja kupindua meza muda wote, alama 6 si nyingi kwao.
My sister, kitu ambacho nikwambie, Yanga waogope sana wakishika usukani. Yaani wakishakaa pale juu ndo sehemu ambayo huwa wanatulia kwa gharama yoyote kuhakikisha kwamba pale juu hawang'oki na kuhakikisha kwamba hakuna anayewatoa pale juu. Zaidi ukiwaona Yanga wanashinda shinda vimechi kadhaa, uogope sana. Kwa hiyo ni vigumu sana Yanga kumuondoa pale kileleni. Ni ngumu sana, yani ni ngumu.
Wamesema umetangulia na mtumbwi wa vibwengo.
Watajua wenyewe, lakini kwa sasa hivi nikuhakikishie, kwa uongozi wa Hersi nina uhakika tunakwenda kuchukua mara tena mara tena mara tena mara tena mara tena. Na hii furaha tulionayo ya ubingwa, tuliona tulitisha, tulisimamisha nchi wakati tumekwenda kuchukua kombe letu, yani ubingwa ulipowasili Tanzania. Kwa hiyo hatutaruhusu wala hatuko tayari kupoteza hiyo furaha. Ni vibe. Kwa hiyo hatutakubali kumruhusu mtu yeyote aweze kukaa pale juu. Naamini ni nia yetu mashabiki, ni nia ya viongozi, ni nia ya wachezaji, ni nia ya benchi la ufundi. Kwa hiyo naamini kabisa msimu huu sisi ndo mabingwa watarajiwa na ni watetezi na ni watarajiwa. Yeah.
Natamani kufahamu nini unatamani kushuhudia kwenye mchezo wa leo, Young Africans akiwa mwenyeji akimkaribisha Rhino Rangers kutokea kule Tabora.
Natarajia kuwaheshimu Rhino Rangers kwa sababu tukiwaheshimu tutapata matokeo mazuri ambayo yatatufanya tusogee hatua inayofuata. Kwa hiyo naamini watafanya hivyo kwa sababu tunaitaka tena FA na tunaamini kwamba kila timu inayokuja tukiipatia heshima yake basi tutapata ushindi kuliko kuibeza. Yeah.
Umesikia lakini maneno ya kocha amesema kwamba mtawia radhi, wamejipanga leo kuja kuchukua ushindi, hawataki kabisa kucheka na wananchi.
Ni maneno ambayo ni ya kimpira, lakini ukiweka kwenye mizani napima nani mwenye wachezaji ambao wana viwango bora, nani mwenye matumizi makubwa, nani mwenye thamani katika kuendesha club. So huwezi kuifananisha Yanga na klabu ambayo mshahara wake mkubwa kwa mchezaji ni 250,000. Umeelewa? Sasa uende ukalinganishe
Yaani kwamba wachezaji wa Rhino wanalipwa 250,000
mshahara wa mchezaji mmoja wa Aziz Ki peke yake ni mshahara wa miezi mitatu wa hawa wachezaji wa Rhino Rangers. Sijui umeelewa?
kikosi kizima.
Kikosi kizima, ikiwezekana hata benchi la ufundi. Sijui umenielewa vizuri? Kwa hiyo of course tutafanya tu kuheshimu mpira na tutawaheshimu kama wao. Lakini hata tusipowaheshimu, hata Diarra peke yake akicheza na Mayele wawili tu, Diarra kae golini Mayele akashangilie, hawa kufungika ni lazima.
Kufungika ni lazima.
Yes.
Nataka kusikia comment yako baada ya kuona Kennedy Musonda katika michezo miwili ambayo amepata nafasi ya kucheza.
Mimi ni mtu ambaye huwa naangalia touch za mchezaji. Mchezaji huwa anamjua kwa kutouch. Anavyocheza, anavyo touch mpira, anavyo drive mpira. Okay, tusubiri baada ya kumaintain ligi kuu, kila mitandao itamuimba Musonda, kwa sababu hata Lomalisa tuliona walianza kumbeza wengine nafahamu hadi washabiki wenzangu ambao ni maarufu na wao walikuwa huyu tumepigwa lele.
Walianza kumbeza.
Lakini leo hii dakika 90 zikiisha, kama kocha hajamchezesha Lomalisa, watu wanalalamika. Na ndio mpira, na mpira ndivyo ulivyo. Mfano Kambole amerudi, amekwenda Zesco jana wamecheza na amefunga goli moja ambalo lilikuwa ni goli la ushindi. Kwa hiyo kuna vitu kwa namna moja ama nyingine mpira unahitaji uvumilivu, umeelewa? Na mimi huwa naamini mwisho wa msimu kwamba kweli hapa tulipigwa au kama vipi, kwa sababu maisha ya mpira ni maisha ya tofauti kidogo. Mtu anaweza kuja yuko down alafu akija akizoea anapanda, na mtu anaweza kuja yuko juu akija hapa anashuka. Kwa hiyo mpira ndivyo ulivyo, na sisi kama mashabiki tujenge ile mioyo ya kuvumilia na kuwa wastahimilifu. Tunamstahimili kila mchezaji anayekuja, anayesajiliwa na viongozi. Msimu kiisha ndo tunaweza kuwa na la kuongea, lakini sio vizuri kuongea jambo lolote,
Yaani kwa sababu tu macho matatu basi hadi kwenye interview.
Hapana, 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 sio hivyo kwanza, sio hivyo. Sio hivyo. Alafu hivi ni vitu vya kawaida. Tunamshukuru Mungu ametuweka katika maisha ambayo hivi ni vitu vya kawaida kwa sasa. Kwa hatuna ulimbukeni navyo. Zamani kweli nilikuwa mlimbukeni. Unajua simu ya milioni 3 na kitu, afu ukipigiwa lazima ili mradi tu aone vile vijicho vile vijicho vina mvuto wake, lakini kwa sasa hivi imeshakuwa ya kawaida sana, wala hainishtui wala haina issue.
Yaani muda wote unaifanya fanya hivi. Kwa hiyo leo tushuhudie mbunge, tutegemee mbunge ya maana kati ya Rhino na Yanga.
No. Hatuwezi kuleta mchezo wa maana sana. Hapa tumekuja kufanya warm up na hawa watoto.
Rhino.
Yeah.
Yaani amtolei macho.
Hatutolei macho hii.
Watawatoanishayo watoto?
Hapana, hapana. Na ni vizuri kwanza watutoe jasho ili tupate jasho ya mechi kubwa ambayo ni ya ligi inayokuja. Lakini huku tuna uhakika kabisa na kila kitu.
Sawa, mimi nitakutafuta baada ya mechi.
Okay, mbona hujaniuliza kuhusu Mpenja asije akanifunga bwana, mtangazaji wake akiumia.
Mbona sijakuuliza?
Mbona hujaniuliza? Unajua wenzetu kidogo wanatafuta.
Hiyo si baadaye tutakuwa tunajua kila kitu.
Sasa hivi mimi nataka sasa hivi.
Kuhusu nini nataka kusema? Mbona kama cha uchonganishi?
Sio uchonganishi, mimi niliona kuna mtu amemtoa huko ili wamemtumia.
Manzoki. Anasema anakuja dirisha kubwa.
Ulishawahi kuona ile nani Mbagala huko, ukitaka kwenda kumchamba mtu unatafuta watu na wanunulia madera Ndo na ngoma juu. Tende tende tende. Tende tende. Afu wakifika mlangoni kwako mama yangu watakuchamba. Ndo haya sasa. Mara manyoka nyoka, mara sijui manini nini, ndo haya. Na huyu mtoto ametumika vibaya huyu.
Sasa
Angetumia akili asingetumika namna hiyo. Unatumia kwa sababu ni mchezaji yule ujue. Kuna maisha baada ya hapo. Umeelewa? Ngoja nitoe kabisa na miwani, pengine akiiona nione vizuri. Mimi naitwa Akili 5000. Manzoki amekosea. To be serious, amekosea. Kwa nini amekosea? Amekosea kwa sababu yule ni mchezaji anayetegemea mpira. Kuna leo na kesho. Simba sio baba, sio mama yake, na sio mchezaji wa Simba, na hakuna siku atakuja mwanachama wa wapi, wa siku gani, wa lini?
amesema yeye ni mwanachama. Yeye ndio amesema.
Ametumika tu kama sehemu ya kuja kufanya kampeni, kwa sababu viongozi wa Simba kidogo wamewaona wana Simba kama mapunguani fulani. Na naomba nisikilize, sio nawatafutia balaa.
Wala tunatafutia balaa akili hayo
Naomba hii klipu ipande. Waache kuharibu mpira wa Tanzania kwa staili hiyo. Kama unamleta Manzoki, si umlete kwa maslahi yako, lakini sio kumleta. Hatujawahi kumuhitaji Manzoki, hatujawahi kumtaka Manzoki, hatujawahi kuwa na hamu naye, hatujawahi kumfikiria hata kidogo. Lakini nashangaa amekuja kwa mambo yake binafsi, anaanza kuikejeli, kuikebei ama kuisema timu ambayo haimuhusu. Njoo, hatukatai, lakini fanya aliyokuleta. Kifanya aliyokuleta, najua yeye amekuja kazini, hawezi kuja bure. Kuna mtu amempa pesa, amekuja. Chukua pesa, piga sera zako, nenda. Kwa sababu kuna leo na kesho, yeye ni mchezaji. Kwa hiyo angefanya hivyo, wala hakuna mtu ambaye sasa hivi angekuwa anamzungumzia. Lakini unakuja unaanza, oh, sijui kuna watu sijui walifikiria nyoka nitavaa nyoka nyoka. My friend, lini Yanga wamekuambia wanakutaka?
yaani hiyo kauli ya akili ndio imekuuma.
Mimi imeniuma sana, imeniumiza sana, kwa sababu mchezaji wa kimataifa kama huyu afu anaongea vitu vya namna hiyo, my friend.
Kwani nyoka nyoka ni nini? Kwani nyoka nyoka ni nini?
Yes, amemaanisha rangi ya njano na kijani, wakati sisi hatujawahi kumtaka.
Tumalize hizo hasira zako tutakuja kuziongea baadaye.
Alafu yani basi bwana, haina noma, haina noma.
Tumalize. Bana, akili kidogo kama amepanda damu imechemka hivi kwa namna ambavyo amekuwa akizungumza, lakini kubwa zaidi amezungumza kuelekea mchezo Young Africans dhidi ya Rhino Rangers. Mchezo wote utachezwa majira yale ya saa 1 kamili jioni. Mchezo huu ni wa kombe la shirikisho la Azam Sports raundi ya 32 bora. Mimi naitwa Latifa, niko hapa na Akili 5000. Bado mashabiki ni wengi, nikiangalia ngoja nitafute mwingine pia wa kumuongezea.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.